Allah mkopo ulio mzuri, na ahadi yake ni kwamba katika kumkopesha basi atatulipa ziada. Lakini shehe wetu pia ndio mwazini wa msikiti huu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumepata ushirikiano mzuri na wenyeji wetu. Na kwa nafasi hiyo naomba nimkaribishe kama ratiba ambavyo inavyosema katibu wa Buytulmaal Tanzania, na Amina ataitambulisha vizuri. Yeye ndiye amiri wa Jumuiya ya Wanataaluma wa Kiislamu Tanzania, yani TAMPRO, na kwa Buytulmaal Tanzania yeye ni katibu. Kwa hiyo atakuja kutueleza mpango wa ugawaji wa zaka kwa mwaka huu 2026. Tukumbuke kwamba ugawaji huu wa zaka kwa Buytulmaal Tanzania umekuwa ukifanyika kwa miaka kadhaa sasa. Mfano mfupi tu ni kwamba mwaka jana tulibahatika kugawa mara mbili. Mwaka huu hii ni awamu yetu ya kwanza. Kwa hiyo Allah amejalia awamu hii ya kwanza, yeye atatuelezea kwamba utaratibu ukoje, lakini kama ilivyochajishwa hapa ni kwamba sisi tunatamani kwa mwaka hata kama tungekuwa tunafanya hili jambo mara 4, mara 5 au zaidi, kulingana na kile ambacho tunakipata, ili tukipeleke kwa wahitaji. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha katibu wa Buytulmaal Tanzania ili aweze kuzungumza. Karibu sana.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baadu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu ndugu zangu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na baraka zake aliyetuwafikisha kukutana hapa, lakini pia tunamtakia rehema kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wote waliofuata mwongozo wake. Pia nitoe shukrani kwa uongozi wa msikiti huu wa Kisumu kwa kutupa nafasi ya kuja kufanya shughuli yetu hii fupi. Mimi naitwa Haji Mrisho Rubibi, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania, yani Tanzania Muslim Professionals Association, kwa kifupi TAMPRO. Ndugu zangu, tumekutana hapa kwa ajili ya tukio la kugawa zaka chini ya chombo kinachoitwa Buytulmaal Tanzania. Buytulmaal Tanzania ilianzishwa mwaka 2002 na Jumuiya ya Wataalamu wa Kiislamu Tanzania, yani TAMPRO, na baadaye miaka 7 iliyofuata TAMPRO ikashirikiana na Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, yani Hayatul Ulama, na kwa sasa Buytulmaal Tanzania inaendeshwa kwa pamoja kwa bodi ambayo imeundwa na vyombo hivi viwili kwa maana ya TAMPRO na Hayatul Ulama, na mwenyekiti wetu wa bodi ni Sheikh Dr. Ibrahim Gulam, na wajumbe ni wanazuoni na wataalamu mbalimbali wa Kiislamu, mashehe ambao wanaheshimika na wataalamu ambao wanakubalika katika jamii. Buytulmaal ilianzishwa mwaka 2002 na mwaka 2022 ikapewa nguvu zaidi. Sababu ya kuanzishwa kwa Buytulmaal, shughuli yake kuu Ilikuwa ni kukusanya na kugawa zaka pamoja na shughuli nyingine, lakini kubwa ni kukusanya na kugawa zaka. Na kwa nini tulianzisha hiki chombo? Sababu kubwa ni kutafsiri mafunzo ya Uislamu kutoka katika nadharia, kutoka katika vitabu kwenda katika utekelezaji. Waislamu wanafahamu, kwa mfano, wakati wa utawala wa miongoni mwa watawala waadilifu sana katika historia ya Uislamu, Umar ibn Abdul Aziz, alifikia mahala ikawa zaka Waislamu wanakusanya, halafu unamtafuta umpe nani, kwa sababu tayari Waislamu walikuwa wamejenga nguvu za kiuchumi kiasi kwamba Madina hapatikani wa kupewa zaka, unaanza kumtafuta kwenye viunga vingine. Ni malengo ya Baitul Mal kwamba ifikie Waislamu wa Tanzania wajengewe nguvu za kiuchumi na kuondoa hali za unyonge hususan wa kipato. Ndugu zangu, kuanzia mwaka 2022 mpaka sasa tumekusanya takriban shilingi milioni 120. Tumekusanya shilingi milioni 120. Na sisi Baitul Mali kazi yetu ni daraja. Tunapokea halafu tunawatafuta wale ambao wanastahiki kupatiwa hiyo zaka. Kusema ukweli, hata kama tutapata changamoto za kiutendaji, hatugusi pesa ya zaka kwa ajili ya kushughulikia masala mengine, isipokuwa zaka inayokusanywa inapelekwa kwa wale wanaostahiki. Ndugu zangu, kama alivyoeleza hapa mshereheshaji, tunagawa mara mbili kwa mwaka na hatukai na pesa. Watu wakitoa pesa yao, wakitoa zaka au wakatoa nafaka au wakatoa wanyama, hatukai nazo. Tunahakikisha kwamba zinawafikia walengwa haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu, leo tumekutana hapa, lengo letu ni kugawa zaka kwa wastahiki wapatao 100. 100 na kidogo, na kiwango ambacho tunakwenda kukigawa ni shilingi milioni 50. Ni shilingi milioni 50. Kama tulivyosema, sisi kazi yetu ni daraja, tumepokea na tunawatafuta wale wanaostahiki kupatiwa. Baitul Mali Tanzania haina watu wa kuwapa. Hili jambo ni muhimu sana, watu wengi wakafahamu. Unaweza ukakusanya zaka ukaipelekea taasisi ikashughulika na wanachama wake. Ukiipa Baitul Mali ikikusanya zaka inatafuta iwape kina nani. Kwa hiyo leo tunagawa zaka kwa watu wapatao zaidi ya 100 kwa kiwango cha shilingi milioni 50. Tunawapa kina nani? Tunawapa wajasiriamali wadogo wadogo, hususan wajane. Ndio maana mtaona kina mama leo ni wengi zaidi kuliko kina baba. Ni kwa nini tunawapa hawa? Ni kwa sababu ukimwezesha mjane, wajane walio wengi kwa mfano wanakuwa na nani? Na mayatima. Kwa hiyo ukimwezesha mjane ambaye ana watoto, pia umewawezesha na nani? Na mayatima. Kwa hiyo tutawawezesha kina mama wajane, lakini pia sio kina mama peke yao, na hata kina baba, kwa sababu zaka inakwenda katika makundi yote. Hawa ndio watapata sehemu kubwa sana ya hili fungu, na lengo ni nini? Ni kwamba hawa tukiwawezesha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wenyewe ndani ya muda mchache waje walipe zaka, wawanufaishe wengine. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili, tunawawezesha vijana katika taasisi za elimu wanaosoma. Kuna changamoto nyingi kwenye mashule, vyuo, kama ilivyoelezwa hapa, nao pia leo hii watawezeshwa. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba hawa wanasoma kwa niaba yao, familia zao, lakini na pia kwa niaba ya jamii na umma kwa ujumla. Kwa hiyo wao nao watakapofikia wakati wa kuja kuzalisha, wakumbuke kurejesha katika jamii. Kundi jingine ambalo tunawapatia leo ni wenye madeni. Tunafahamu kwamba katika yale mafungu manane, makundi manane yanayotakiwa kupewa zaka, mojawapo ni nini? Ni wenye madeni. Na ndugu zangu wote mnafahamu kwamba deni si kitu kizuri sana. Mtu anaweza akajikuta hata anahama au anakimbia kwa sababu anadaiwa. Kwa hiyo kwa kadri ya hali, miongoni mwa watu ambao watapatiwa zaka leo hii ni wale wenye madeni.
Ndugu zangu, kuna watu tunawawezesha leo, baadhi wapo lakini baadhi hawapo hapa. Ambao wapo hapa, sehemu ambao tunawawezesha ni watu ambao walipata majanga ya kuunguliwa na vibanda pale kwenye soko la Ubungo Mawasiliano. Nadhani wengi tunafahamu lile tukio. Kwa hiyo kwa kadri ya hali, katika miongoni mwa watu ambao watakaonufaika ni wale waliopata majanga ya moto hapo Ubungo Mawasiliano, lakini pia kuna watu ambao wamepewa zaka ambao wapo katika kijiji cha Doda, kijiji cha Doda kilichopo wilaya ya Mkinga mkoa wa Tanga. Hawa walipata majanga ya mvua kuwa nyingi. Kwa hiyo ilikuwa mvua nyingi na yenye upepo mkali ikaleta athari katika nyumba zao. Hawa tumewawezesha zaka katika muktadha huo. Na kundi la mwisho kwa leo ni wafungwa. Ukisoma katika Qur'ani, mafundisho yanaeleza kwamba miongoni mwa makundi ambayo wanatakiwa wapewe zaka ni katika kuachia huru watumwa. Leo hatuna watumwa. Maulama wetu wakatuambia kwamba hapana, hata kama hatuna watumwa, tunao pia watu ambao wametenzwa nguvu, kama alivyoeleza hapa shekhe kwamba watu wengine mtu amefungwa kwa ajili ya kulipa faini ndogo tu. Na miongoni mwa majina ambayo tumeletewa ni mtu amepishana maneno na mwenzake, kamshtaki, kapelekwa mahakamani, amehukumiwa na anaambiwa ukilipa faini kiasi hiki utaachiwa. Familia haina uwezo, anafanyaje? Kwa hiyo ndugu zangu, miongoni mwa makundi ambayo watapatiwa leo zaka ni wafungwa. Na kama tulivyoeleza hapa, na tusisitize kwamba hili jambo litakuwa ni nini? Ni endelevu. Ni endelevu. Kusema ukweli, sehemu kubwa ya zaka tunayoigawa leo hii tumelikusanya zaidi katika mwezi wa Ramadhani, na hatukuweza kugawa mwezi wa Ramadhani, lakini tukasema hapana, tuje tukafika mpaka msimu wa Hija kabla hatujagawa zaka za watu. Kwa hiyo ndugu zangu, lakini ikipatikana zaka nyingine leo tutawasiliana na makundi husika na wao kuwagawia. Niseme ndugu zangu, sisi ni Waislamu, lakini sisi ni Watanzania. Tunapofanya juhudi kama hizi, si tu kwamba tunawawezesha watu katika makundi mbalimbali, lakini pia tunaisaidia jamii. Hii pia inaunga mkono juhudi hata za serikali katika kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa na maisha bora. Kwa hii ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali katika hatua za kuhakikisha kwamba watu wake wanakuwa na maisha mazuri. Ndugu zangu, kwa wale ambao wanapewa, niseme jambo moja la msingi sana kuzingatia katika maisha. Usiombe kupewa kingi sana wala kidogo sana. Omba chenye baraka. Omba chenye baraka. Allah anaweza kukujalia mali nyingi kakosa baraka, ukabaki na mali yako umepata maradhi. Allah anaweza kukupa watoto wakakosa baraka. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aingize baraka katika haya tunayoyafanya, katika kile unachopokea. Baraka maana yake nini? Baraka maana yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kile kidogo anakikuza, kile kidogo anakikuza au anakipa manufaa, na kama ni kikubwa pia anakipa manufaa. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aingize baraka kwa wale ambao watakuwa wamepatiwa zaka. Aidha, kwa wale wanaopokea zaka, ndugu zangu, zaka sio sadaka, wala usije ukasema nawashukuru Baitul Mali na kushukuru Sheikh Ibrahim Gulam au Haji Mrisho. Hapana, zaka ni haki yako, si sadaka. Ndio maana inabidi upewe, ni haki yako. Mnachoweza kukifanya ni kuwaombea wale ambao wametoa, ili Allah aendelee kufanya nini? Kuwafungulia milango ya kheri na baraka. Ndugu zangu, nimalizie kwa kusema hivi, tunatoa wito kwa matajiri, kwa watu wenye kipato, kwa makampuni ya Waislamu walete zaka yao katika Baitul Mali Tanzania. Ili ni eneo salama sana, fedha inahifadhiwa vizuri na inagawiwa kwa uadilifu wa hali ya juu. Tunatoa wito kwa taasisi au hata watu binafsi ambao wana sifa za kutoa zaka wailete katika Baitul Mali Tanzania ili iweze kuwafikia walio wengi na tuweze kueneza wema kwa Waislamu walio wengi hapa Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh. Shukrani sana.
Mili wa TAMPRO na katibu wa Baitul Mal Tanzania kwa maelezo mazuri na ya wazi kuhusiana na tukio letu la leo, na inatoa picha halisi ya yale makundi ambayo yanahusika katika jambo la leo, na imeelezea hata kiasi ambacho kinagawiwa kwa leo. Bila kupoteza muda, ratiba yetu inaelekea ukingoni. Anayefuata ni mwenyekiti wa Baitul Mal Tanzania, Dr. Sheikh Ibrahim Gulam, ambaye atakuja atazungumza. Yeye anafahamu atazungumza nini, lakini baada ya hapo litafuata zoezi rasmi la ugawaji wa zaka, na mwisho tutapata dua ya kufunga na itakuwa ni wakati wa sisi kuagana inshallah. Kwa nafasi hii naomba Sheikh Gulam, karibu sana.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, niwaamkie kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na sala na salamu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali na masahaba na pamoja kuwasalimia, nichukue nafasi hii kuzungumza machache. Jambo la kwanza kabisa, tutoe shukurani pia kwa viongozi wetu wa msikiti huu wa Kisumu ambao wametupatia fursa ya kutekeleza jukumu hili kupitia katika eneo hili ambalo wanalolisimamia, na wakatupa fursa na sisi tutekeleze kile ambacho tunachokisimamia. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri katika dunia na katika akhera. Lakini vile vile tuwatakie kheri, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao wametekeleza jukumu lao la utoaji wa zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakubalie. Kwanza kabisa awakubalie Allah Subhanahu wa Ta'ala na awape malipo yanayostahiki kwa wanaotekeleza nguzo hii miongoni mwa nguzo za Uislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala awabariki katika kipato chao, katika mali zao, katika familia zao na katika shughuli zao zote. Amin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki wote. Amin. Ndugu zangu, jambo la kwanza kabisa tuelewe kwamba Uislamu, kitu ambacho siku zote huwa tunakisisitiza kwamba al-Islamu nidhamun shamil yatanawal madahir al-hayat jamia. Uislamu ni mfumo mzima wa maisha, unagusa katika kila nyanjo, kila eneo la maisha ya mwanadamu. Bali si mwanadamu tu, Uislamu unaangalia hata viumbe wengine, bali Uislamu unaangalia mazingira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala akasema kwamba katika vitu ambavyo ni sehemu ya imani kwa Muislamu, basi imatatul adha anit tariq, ni kuondosha uchafu, kuondosha tatizo njiani. Hii ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya imani ya nini? Imani ya Uislamu. Na katika Uislamu kuna baadhi ya nguzo ambazo unaona zaidi muonekano wa kumjenga huyu mtekelezaji wa nguzo ile kati yake na Mola wake.
Ijapo inakuwa na athari nyingine kijamii, lakini eneo kubwa linaloonekana ni eneo la mahusiano ya mja na Mola wake, kama vile ilivyo nguzo nini, kama ilivyo nguzo ya sala, pengine nguzo ya nini, ya saumu. Zaidi utakuta kwamba inagusa zaidi mahusiano ya mja na nani, na Mola wake. Lakini kuna nguzo, kwa sababu huyu mwanadamu hapa anaishi katika ulimwengu, haishi kama peke yake. Muislamu mwanadamu alivyo, maisha yake alivyo ni kwamba anaishi na vitu vingine. Ibn Khaldun anasema kwamba Ibn Adam al-insanu ibn bia, mwanadamu ni mwana mazingira, mazingira ambayo anaishi nayo hii. Kwa hiyo haishi siku zote, haishi peke yake, anaishi na wengine. Sasa katika kuishi huku Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba huwafungulia baadhi ya watu katika riziki na huwafungia, huwabania kidogo baadhi ya nini, baadhi ya watu. Na wote wapo hawa watu wapo katika huu ulimwengu. Sasa wanapoishi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu. Kuna utaratibu ule ambao ni wa kuhamasishwa, sunna, sadaka na mfano wake, lakini kuna utaratibu ambao ni wa wajibu, lazima Muislamu ni lazima ambaye anamiliki mali inayofikia kiwango kinachotakikana kutolewa zaka, ni wajibu kwake yeye kutoa nini? Kutoa zaka. Bali hata ilivyokuja tofauti na nguzo nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuzungumzia nguzo ya zaka, alitaka mamlaka ifanye nini? Ifuatilie na kuchukua nini? Na kuchukua zaka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim, chukua. Si suala la kufanya nini. Leo hii sisi kwa sababu si hatuna mamlaka na nguvu ya kwenda kuchukua, tunawahimiza wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa nafasi ya kwamba amewafungulia, alipowafungulia wakafika kiwango ambacho yeye mwenyewe aliyewafungulia amewawajibishia kwamba watekeleze ibada ya zaka. Hawa ndio ambao tunawaambia leo hii hakuna mtu ambaye atakuja kuchukua mali yako wewe. Wakati wa Saidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, watu walipozuia zaka, aliandaa jeshi kupambana na watu waliofanya nini? Na watu waliozuia zaka. Leo hii hatuna jeshi la kwa mtu ambaye anafanya nini? Anazuia zaka. Lakini tunamwambia tu yule ambaye anazuia zaka, kwamba unachozuia si haki yako, ingawa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipitisha katika mikono yako, lakini si haki yako. Kwa hiyo unatakikana hichi ukitoe, kitoe, na unapokitoa kifike katika eneo ambalo linalostahiki, si tu apewe tu kwamba kila mtu. Zaka si sadaka. Sadaka anasaidiwa mtu yoyote yule, lakini zaka kuna watu maalumu kwa vigezo maalumu, na suala la kuainisha watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuliachia watu, amelitawalia yeye mwenyewe. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin, mpaka mwisho nini? Mpaka mwisho haya makundi manane akaainishwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakuja na ufundi wa kuonesha kwamba ana ufundi wa kutambua makundi haya kuliko nani? Kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alifaradhisha nguzo hii. Sasa tunatakikana kwamba wenye nafasi Allah Subhanahu wa Ta'ala waliochukua, wanaopewa nafasi hiyo wajibike na hili ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya nini? Amelitaka. Ili na kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimpa maelekezo Saidina Muadh radhiallahu anhu kuchukua zaka katika alipompeleka Yaman, akamwambia kwamba tukhadh min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, inachukuliwa kwa wale ambao wanaojitosheleza na wana ziada, ili irudishwe kwa wale ambao hawana uwezo, wa kujitosheleza. Ili maisha yaende sambamba. Siku zote wapo kwamba mali itakuwa inazunguka tu, inazunguka tu kwa watu wenye kipato, kutakuwa na tatizo. Ni tatizo. Lazima mali hii izunguke kwa watu wenye kipato na watu ambao ni kipato chao ni cha nini? Ni cha chini, ili maisha yaende. Na kwa kweli mtu ambaye anayetekeleza ibada ya zaka, kwanza anapata fadhila za kutekeleza nguzo. Ambaye hatekelezi ibada hii, maana yake hatekelezi nguzo Na angalia unapokuwa wewe umekosa nguzo katika nguzo za Uislamu, maana yake Uislamu wako wenyewe unafanya nini? Unatetereka. Wakati wote unaweza ukafanya nini? Unaweza ukabomoka kwa sababu ya kutokutekeleza ibada ya nini? Kutokutekeleza nguzo hii. Lakini si hivyo tu, pamoja na manufaa haya, zaka mali unapoitolea zaka inakusaidia wewe, si tu kumsaidia yule maskini, inakusaidia wewe. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba tutahiruhum wa tuzakihim, unawatakasa na kuwasafisha. Hii mali unayoichukua, unayomiliki hii, tabia yake ilivyo ina mambo. Tunaambiwa kwamba mtu wewe unaponunua chombo au unaponunua mnyama, nini unachotakiwa kukifanya? Weka mkono wako juu ya nini? Juu ya nundu ya mnyama yule au juu ya chombo kile, halafu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri za nini? Za mnyama huo na kheri alizoumbiwa nazo, na ujikinge na Allah Subhanahu wa Ta'ala na shari za mnyama huo na shari alizofanya nini? Alizoumbiwa nazo. Hizi mali ambazo sisi tunazimiliki zina kheri na kheri, lakini zina vile vile ndani yake kuna nini? Kuna shari. Sasa unajikinga vipi na shari hii? Unajikinga na shari hii kwa kufanya nini? Kwa kutekeleza maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapotoa zaka unajitakasa, unajitakasa kuitoharisha nini? Kuitoharisha nafsi zako. Tuelewe kwamba mali ina tabia ya kukita katika nafsi ya mwanadamu. Zuyina linnas hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl musawwamati wal an'am wal harth dhalika mata'ul hayati dunya. Haya mali ina tabia hii. Mali uliyokuwa nayo, ukiipata mali inaganda katika nafsi, na inapofika ikakita sana ndani ya nafsi, hii mali inaweza kuwa hatari kwako wewe. Ndio maana unakuta kwamba iwapo kwamba hukuitolea zaka, huna tabia ya kuitolea zaka, inabaki inaganda. Siku ukija ukipata hasara, basi uelewe kwamba utapata pressure na itakuangamiza. Lakini utakapokuwa wewe umeitolea zaka mali hii, itakufanya kwamba wewe hata unapopata hasara bado utajua kwamba ni katika mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utavuta subira na kujiandaa kwa ajili ya kutafuta mali nyingine. Jambo hili ni gumu kulipata mtu asiyetoa zaka. Kwa hiyo ni faida ya kwako wewe, lakini ni faida kwako wewe. Wewe unapokuwa kwamba wewe una kipato, watu wanafahamu kwamba una kipato wewe, alafu unapita mlangoni kwako au barabarani unapopita, unapita na gari yako mfunga vioo, unawarushia watu tope tu. Hawa watu hawa hawakuangalii kwa jicho zuri, wanakuangalia kama ni adui. Kuna baadhi ya watu ambao ni matajiri, wana kipato, lakini mali yao inalindwa na wao, lakini inalindwa na watu ambao kwamba ni maskini, kwa sababu wanahesabu kama ni mali yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa watu wana tabia kutoa nini? Kutoa zaka. Sasa haya ni kwa manufaa ya kwako wewe, lakini kuna watu hata mtu akiona kwamba anamharibia mali yake, anamwibia mali yake, basi anaona ni bora tuibie kwa sababu hana faida yoyote, ni faida yake nini yeye mwenyewe. Sasa tutoweni zaka ambao tunawajibikiwa na zaka ili kupata hizi kheri zilizokuwa nazo. Ni upande mmoja, lakini faida nyingine za zaka ni nyingi sana. Faida ya zaka ni nyingi sana, na ndio maana kwamba inatakikana kwamba tuchukue hii mali ipewe watu maalum ambao inatoa. Leo hii tunakuta kwamba ulimwengu mzima unapiga kelele, serikali zetu zinapiga kelele ya kwamba tunataka kupunguza nini? Kupunguza umaskini. Katika njia nzuri sana kabisa na iliyo bora kabisa ya kupunguza umaskini ni kutekeleza nguzo ya zaka. Kutekeleza nguzo ya zaka. Katibu wetu hapa ametueleza kwamba tutarajia kwamba leo hii tuwape zaka watu 100 na zaidi. Watu 100 na zaidi. Naam, huyu ambaye wengi ametuambia kwamba ni akina mama. Huyu mama ambaye alikuwa anahitaji siku zote kwamba aweze kusaidiwa pengine shilingi 5,000 ili msaidie yeye na watoto. Leo hii kwa mfano amepata shilingi 500,000. Shilingi 500,000 hii akapata kununua sufuria, Akapata kununua mafuta, akapata kununua kilo 3 za unga ambazo anatengeneza maandazi, halafu anajizalishia yeye mwenyewe kila siku shilingi ngapi? Shilingi 5,000 ambazo alikuwa pengine aanze kuomba nini? Kunyanyua mkono kwa mwingine. Unafikiria kwamba wakipatikana watu 15 ambao mwaka huu wameweza kujitoa katika hali za namna hiyo, kunyanyua mkono, badala yake anatoa jasho lake kujihudumia, na mwakani wakapatikana watu wengine 15, baada, unafikiria ni kwa kiwango gani baada ya muda tutakuwa tumepunguza ombwe hili la umaskini? Bila shaka ni kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunakuwa tumesaidia jamii, tumesaidia serikali, tumesaidia na umma kiujumla wake. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nasisitiza sana kwamba wale tunawajibikiwa na kutoa zaka, basi tutoeni zaka. Na nawaomba sana, na nasisitiza sana watu, huwa wakati mwingine mtu anachukua anatoa zaka, ana uwezo wa kutoa zaka, anakaa pengine sehemu anagaia watu. Mara nyingi sana ugawaji huo vigezo vyake vinakuwa havikamiliki. Unaona wewe unatoa zaka, kumbe kimtazamo wa kisheria unayofanya ni sadaka, na wala haizingatii kwamba nini, haizingatii ni zaka. Sasa tujeni katika chombo kama hichi ambacho ni Baitul Mal, ambayo ina utaratibu wa kuhakikisha, kama ambavyo katibu alisema kwamba sisi hatuna kwamba hawa ndio wapokea zaka wetu. Hapana, kila baada ya muda una watu wengine ambao nao wanafanya nini, nao wanaostahiki kulingana na vigezo na masharti yaliyowekwa ya utoaji upokeaji wa zaka, wanapata nafasi ya kufanya nini, ya kupewa zaka zao. Na hatua tunaposema kwamba zaka ni haki yao na wala si nini, si msaada. Ni haki yao na wala si nini, si msaada. Unachopewa ni haki yako, na wewe ndiye una haki ya kusema vipi kifanye nini, kifanye vipi hicho unachokipewa. Ni wewe mwenyewe ndio mwenyewe mwenye maamuzi. Sisi tunachoangalia ni kwamba uhitaji wako unakupa nafasi gani kwenye uhitaji wako. Je, unaingia katika fakiri, katika maskini, katika mdaiwa na kadhalika. Hichi ndicho ambacho tunakizingatia kwa kuweka katika kundi hili na kuona kwamba yupi atangulie na yupi afuatie baada ya hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ujumla nilikuwa nasisitiza sana hili swala la utekelezaji ibada ya zaka, lakini vile vile tuendelee kuwashukuru wale ambao wamekuwa wakishirikiana nasi, na tunawaambia kwamba zaka Baitul Mali haipokei tu katika Dar es Salaam, inapokea katika nchi nzima, inapokea katika nchi nzima. Na tunapopokea zaka katika maeneo ambayo kwamba maeneo tunapokea zaka huwa tunafanya utaratibu kwenda kugawanywa katika eneo hilo kule tunakopokea. Kama tukipokea zaka, zaka hii imepokelewa katika mfano mkoa wa Morogoro, tunajitahidi kutafuta watu wanaostahiki katika mkoa wa Morogoro ili wapewe nini? Wapewe zaka, ili ihakikike ile kwamba tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe wasaa zaidi na fursa zaidi, na tunaomba kwamba wale wote ambao watakaojaliwa kwamba kupokea zaka kwa siku hii ya leo wazidi kuombea dua wale ambao waliotekeleza jukumu lao hili, lakini hivyo tu watuombee dua na waiombee dua Baitul Mali ili izidi kushika mwenendo mzuri katika kusimamia jukumu hili. Na malizia kusema nashukuru sana kwa kunisikiliza, na tunaomba insha Allah tuendelee na zoezi linalofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.